Timu yoyote itakayokosa kufika uwanjani bila sababu za msingi zinazokubaliwa na TPLB au mchezo usifanyike itakabiliwa na adhabu ya kupoteza mchezo huo na timu pinzani itapewa ushindi wa pointi 3 na magoli 3. Alex, hapo unanielewa eh?
Mm.
Ehe, hayo ni miongoni mwa mabadiliko ambayo yamefanyika, lakini ngoja nikutafutie pia mabadiliko mengine. Ehe, sasa kifungu cha kwanza kwa maana ya kipengele cha kwanza kifungu cha kwanza inaendelea kuhusiana na timu isipofika uwanjani. Zamani ilikuwa ikisomeka hivi: itatozwa faini ya shilingi milioni 5, ambapo shilingi milioni 2,500,000, yani nusu yake 50% itachukuliwa na bodi ya ligi kuu na shilingi milioni 2,500,000 nusu nyingine italipwa kwa timu pinzani. Sasa itasomeka hivi: itapoteza mchezo huo na timu pinzani itapewa ushindi wa pointi 3 na magoli 3, kutozwa faini isiyopungua shilingi milioni 50, ambapo 50% ya faini itachukuliwa na bodi ya ligi kuu Tanzania na 50% italipwa kwa timu pinzani. Maboresho mengine ni kupokwa alama 3 katika msimamo wa ligi kuu pamoja na mwenyekiti ama rais wa club kufungiwa kwa kipindi cha kuanzia mwaka mmoja hadi miaka 5. Hapo tumeelewana Alex vizuri?
Mm.
Lakini pia kamati ya waamuzi ya TFF inaweza kupanga. Okay, tayari nimeshakwambia. Sawa, maboresho yote tayari nimeshakwambia Alex Engereza. Ni hayo.
Kwenye maboresho yote hayo
Umeyasikiliza eh? Na uzuri umeyapitia na wewe pia eh?
kwenye maboresho yote hayo, mi boresho ambalo kidogo nimeona kwamba lilipaswa kufanyiwa kutazamwa zaidi ni eneo la waamuzi, kwamba kamati ya waamuzi itaweza kutumia waamuzi wa nje pale ambapo itaona inaweza kufanya hivyo, si ndio?
Ndio.
Lengo letu ni nini hasa sisi kama nchi?
Kwa mujibu wa kanuni pale imeweka kuboresha.
Ndio tunaboresha, ndio. Yaani kwenye kuboresha Tagato unaweza ukaboresha kwenye level yote unaotaka wewe, lakini maboresho yako inawezekana isiwe ni mpango wa nchi. Sio kama umeelewa vizuri. Yaani kuboresha unaweza ukaboresha kwa namna unavyojisikia. Ndio maana hata timu zinaambiwa ziboreshe mabenchi ya ufundi, lakini kwa sababu liko kwenye mikono yako wewe unaweza usiweke kipaumbele kwamba kulitazama taifa kama kipaumbele. Umenielewa sijui? Kwamba ukafanya maboresho hiyo kwa sababu unataka kufanya hiki na hiki na hiki na hiki. Nimezungumza mpango wetu sisi ni upi kama taifa ama shirikisho. Kama issue ni kuboresha, ndio unaweza kuboresha hata waamuzi wa ndani ukawaboresha kwenye namna nyingine ili kupunguza makosa. Lakini kwanza tujue mpango wetu ni nini. Wakati tunalalamika hatuna wachezaji wengi wa kimataifa, tunapambana kupata solution ya kupata wachezaji wengi ambao wanaweza kwenda kucheza nje. Bado hatujapata huo msingi mzuri wa kutengeneza, ambao hatujapata njia nzuri ya kutengeneza msingi ambao utatufanya tuwe na idadi kubwa wachezaji ambao wanacheza nje, si ndio? Mpaka tunahangaika, tunakubaliana kwenye hilo.
Ndio.
Sasa hivi tuna changamoto ya kukosa waamuzi ambao wanachezesha michuano ya CAF, si ndio? Mpango wetu ni kuwa na waamuzi wengi ambao wana ile hadhi ya kuchezesha mechi nyingi za CAF kama ambavyo tunaona kwenye mataifa mengine, kwamba tuone waamuzi wetu wanatumika kwenye michuano kama CHAN, AFCON, Interclub Competition, wao wanatumika, World Cup wanatumika. Hicho ni kitu ambacho kitakuwa ni furaha ya kila Mtanzania. Sasa ili tuweze kupata waamuzi ambao kwenye level hiyo, ni lazima tuboreshe waamuzi tulioko nao na ambao tunawazalisha, tuwazalishe kwenye msingi mzuri wa kutafsiri vizuri sheria ili waweze kufika kwenye hiyo level. Ukiwa na waamuzi ambao wanafanya makosa ya mara kwa mara, ni ngumu kuwa kufika kwenye hiyo level, kwa sababu FIFA wanavyotaka waamuzi wanaangalia kwanza performance ya mwamuzi kwenye ligi yake ya ndani. CAF walivyotaka waamuzi wanaangalia performance ya mwamuzi kwenye ligi yake ya ndani kabla ya kumpa mashindano mengine. Sasa kama kwenye ligi hao waamuzi wa perform vizuri, ni ngumu kupata hizo call up za kwenda kuchezesha michezo mikubwa ama kwenye mashindano makubwa duniani kama michuano ya qualify ya dunia, kama michuano labda ya AFCON, michuano ya Chani au kwenye Inter Club Competition, kwa maana kwenye klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Ni ngumu kupata. Sasa kwenye maboresho yetu ambayo tunayafanya, tulipaswa kufanya maboresho ya kuboresha waamuzi waliopo, lakini kufikiria namna gani tunaweza kuzalisha waamuzi ambao watakuwa na uwezo mzuri wa kutafsiri sheria na si kuleta waamuzi kutoka nje ambao pia ujio wao kwenye ligi yetu unapelekea sasa kuendelea kushusha ile hadhi ya waamuzi wetu kuwa chini zaidi na kuondoa kwenye ile nafasi pengine ya kupendekezwa kuwa miongoni wa waamuzi ambao wanaweza kwenda kuchezesha michuano ya kimataifa. Kwa mfano, ili uweze kuwa mwamuzi bora kwenye taifa husika, maanake lazima uwe na uwezo wa kumudu kuchezesha zile mechi ambazo zina pressure kubwa. Sisi kwetu tuna mechi kama tatu ambazo zina pressure kubwa, mechi nne. Mechi dhidi ya Simba, Simba na Yanga kwa maana mechi ya dabi, mechi ya Simba dhidi ya Azam, Simba Yanga dhidi ya Azam. Sasa hivi amekuja Simba na Singida, Yanga na Singida. Si ndio? Ni mechi zetu ngapi hizo? Nne. Kwa sababu kanuni imeweka room ya kuwa na waamuzi kutoka nje, ni rahisi hizi timu nne kudimandi waamuzi kutoka nje. Ukumbuke timu hizi hizi ndio ambazo huwa zinasema waamuzi wanatumika kupanga matokeo. Kwa sababu kanuni imewapa room ya kuleta mwamuzi kutoka nje. Hizi hizi ndio zitadimandi waamuzi kutoka nje. Na ndio timu ambazo tunazitegemea pia kutoa platform kwa waamuzi kwamba wakichezesha vizuri kwenye dabi, maana yake Afrika nzima imeona. Akichezesha vizuri kwenye mechi ya Simba na Azam au Yanga na Azam, maana yake Afrika nzima imeona. Sasa kama hizi mechi zitachezeshwa na waamuzi kutoka nje, maana yake hawa kina Arajiga watabaki na Geita Gold na Coast, watabaki Mbeya City na Prison, watabaki Mbeya City na Tabora, watabaki Coast na KMC. Hatutaona kwenye mechi hizi kwa sababu room imetoa, kanuni imetoa room ya hizi timu kulalamika sasa kudimandi waamuzi wa kigeni kwenye mechi zao. Hiyo itatuathiri kwa kiasi kikubwa kwa namna moja ama nyingine. Nafikiri kwenye hayo maboresho ya kanuni, kwenye kanuni hii, waliotoa mapendekezo hayo hawakuwaza pengine future ya Tanzania. Ingawa kwenye kuboresha kuna namna hizo kwamba unaweza ukaona kwamba labda nikileta waamuzi wa kigeni inaweza kumfanya Arajiga kujifunza kwa huyu
Au kuongezea hasira.
au kuongeza hasira. Lakini
Kwa sababu we mwanzo ulikuwa unaaminiwa Alex, kuja hapa unachambua. Kesho ukute tumemchukua Thierry Henry kutoka Ufaransa huko whatever aliko sasa hivi, lakini najua ni Mfaransa.
mchambuzi mwingine
Yuko kwenye sehemu yako hapo anakaa, anaendelea anachambua na anachambua vizuri, watu wanamsifia. Kesho hauwezi kuwa kawaida. Kwa sababu hawa watu pia, hawa waamuzi wetu, hizi mechi kubwa nyingi wamechezesha, lakini hawaonekani kuimprove. Na sio kwamba training hawapati, wanapata, wengine mpaka wana beji kabisa za FIFA, sio? Maana yake wanapitishwa kabisa na FIFA. Yaani maana yake Dahane yule
Dahane Beida.
wa Morocco na Arajiga ni sawa, wanapitia training sawa, wanapitia sehemu sawa, wanapata beji sawa sawa. Lakini kwa nini huyu yuko huku, huyu yuko huku?
Sawa.
Hili ni swali ambalo pengine watu wanajiuliza, wameona waweke. Lakini hiyo ni mosi. Mbili, kuweka kwenye kanuni manake ni kuhalalisha. Last season walitumika waamuzi, lakini watu tulihoji. Mimi nakumbuka hata wewe mwenyewe ulihoji ukasema kwa kanuni ipi?
Kwa kanuni ipi?
Unanielewa? Watu wamehalalisha.
Sasa Tagato, tunasema mazoea yanajenga tabia, Wanasema mazoea hujenga tabia, hao ni wahenga, sio sisi.
Ndio.
Kuna tabia za mpira wetu, halafu kuna tabia za mpira wa dunia. Ni vitu viwili tofauti. Tabia za mpira wetu zimekaa kishutuma zaidi kuliko kukaa kwenye zile tabia za kimpira za kidunia. Kwa mfano, ukienda duniani, mwamuzi akifanya kosa, watu watakaa na kulitazama kosa, halafu ataeleza ile kosa ni nini shida. Ndio maana kama Premier League wameamua kurelease zile audio kwenye Premier League kwamba waamuzi walikuwa wanazungumza nini, kwamba ili watazamaji au wadau wa mpira pia waelewe ambacho kilisababisha kukatokea nini mkanganyiko wa utafsiri wa sheria.
Kwa sheria.
Kwa sababu Mwamuzi anachukua kama ni binadamu wa kawaida kama alivyo binadamu wengine. Sasa kwenye mazingira ya aina hiyo, kwamba ukichukua makosa ya mwamuzi kama sehemu ya makosa ya kawaida ya kibinadamu, mnaweza kushirikiana kuona namna gani ambavyo mnaweza mkasaidiana kumjenga huyo mtu, yale makosa ya kibinadamu kupungua. Kuna mwamuzi mmoja sikumbuki jina lake, kwenye mechi moja nakumbuka ilikuwa ni mechi ya AFCON. Alimaliza mpira mechi dakika ya 80 sijui ilikuwa na 5 ile. Alimaliza mpira, baadaye watu wakamkumbusha, no, endelea. Lakini baadaye CAF alikutupa statement kwamba shida ilikuwa ni nini. Tukaambia kwamba ilikuwa na tatizo la kisaikolojia. Baadaye lakini waliendelea kumtumia kwa sababu waliamini kwamba tatizo la kibinadamu ambalo linaweza kutokea na linaweza kuvumilika na kutibika na maisha yakaendelea. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sisi kwetu hatutazami haya matukio kama makosa ya kibinadamu. Tunayatazama haya matukio kama sehemu ya kwamba ni viashiria vya upangaji wa matokeo, kwamba watu wanaamini kwamba watu wanatumwa. Ndio maana nasema sisi kwetu matatizo yetu sisi ya waamuzi yamekaa kishutuma shutuma, kwamba watu wanaamini kwamba waamuzi wanatumika. Sasa unavyoleta waamuzi wa kimataifa, ikitokea siku ukafanya mistake, ikatokea emergency ukampa mechi, akafanya tena kosa, wakasema huyo huyo ametumika huyu. Sasa bora tusimamie msimamo huu huu kwamba hata kama watu wanaamini kwamba wanatumika, tuendelee kutembea nao hao hao. Hata watu tupata wawili watatu tumepata. Kwa mfano tuna Frank Komba, ni ndani ya waamuzi hawa hawa ambao tuko nao. Lakini sisi tunamuona ni tofauti na waamuzi wengine. Tuna Arajiga, ni mmoja wa waamuzi ambao walisha kupitia changamoto kama hizi, lakini leo tuko naye pamoja na changamoto zote, bado anatajwa, yuko vile vile na ameimarika tofauti na waamuzi wengine. Maana tuende na system hiyo hiyo, tusiwape room waamuzi wa kigeni kuja, ili tutumie hawa na changamoto hizo hizo ambazo tuko nazo. Kuna siku tutapata piki ya waamuzi hata watano sita ambao watakuwa na uwezo wa kufanya vizuri na kututambulisha vyema nje ya mipaka ya Tanzania. Hawa watakuwa mfano tosha wa kuigwa kwenye taifa letu, na mwisho wa siku itatusaidia sisi kukaa kwenye nafasi nzuri ya kuzalisha pia waamuzi. Yaani leo kwenye nchi yetu sisi pia sisi makosa huwa hata ya wachezaji wa kigeni tunaamini anatokea kwa bahati mbaya, lakini akifanya mchezaji wa ndani hatuamini kama ni bahati mbaya. Umenielewa vizuri? Sasa hata hao waamuzi wa nje wanaokuja watafanya pia makosa, tutaamini kwamba ni makosa ya kibinadamu. Kama ambavyo wachezaji wa kimataifa wanafanya makosa, tunaamini kwamba ni makosa ya kibinadamu, lakini wakifanya wachezaji wa ndani hatuamini kama ni makosa ya kibinadamu, na wakifanya waamuzi wa ndani hatuamini kama ni makosa ya kibinadamu, kwa sababu kwenye nchi yetu, kwenye mpira wetu, tunaamini kwamba watu wa kigeni ambao wanakuja kwenye nchi yetu kwenye michezo, wao ni wazuri kuliko wa kwetu sisi. Ndio maana hata wakifanya makosa tunatafuta sababu nyingi za kuwatetea kuliko makosa hayo hayo akifanya wachezaji wa ndani.
Lakini si ndo maana halisi ya kuchukua mchezaji wa kimataifa? Maana yake lazima uchukue ile quality ambayo ndani huwezi kuipata. Ni kama unaipata, kwa nini ukaspend nje?
Kwa nini tunakuwa na wachezaji wa kigeni ambao wanakaa bench, wanakaa na wazawa ndani?
Sasa hilo ni jambo lingine, lakini ukizisoma zile kanuni inaeleza kabisa awe anacheza
Kanuni zinaeleza hivyo, lakini hazitekelezwi inavyotakiwa. Kwa mfano kanuni sasa inataka mchezaji awe anacheza timu ya taifa. Tuna wachezaji wangapi hapa ambao wachezi kwenye timu zao za taifa?
Balakonte anacheza sikaitwa.